Lakini kinachotushangaza kwenye jimbo letu tuna OCD wa ajabu haijawahi kutokea, na sijui katokea wapi. Yaani hatukujua amejiunga lini Chadema, kwa sababu mimi sijaijua kama amejiunga Chadema, ila leo ndo nimejua amejiunga Chadema. Sisi tuko tunashusha bendera nusu mlingoti kwa sababu tuna msiba wa Mzee Mtei na hakuna asiyejua, taifa linajua. Hata rais nafikiri ametoa pole kuhusu Mzee Mtei. Tunashangaa anakuja mtu ambaye amejiunga Chadema, sio amejiunga juzi, sio amejiunga jana, na sio amejiunga asubuhi ya leo, anakuja kushusha bendera zetu. Sasa tunabaki tunashangaa na hatujui uongozi ameupata lini. Kama mimi mwenyekiti wa jimbo sijampa hata hayo mamlaka ya kuja kushusha pale, lakini leo yeye amekuja anashusha bendera zetu. Kwa hiyo tumwambie tu kwamba karibu kwenye chama chetu kuna protocol, kuna utaratibu, asije ovyo ovyo. Na hili jimbo ni jimbo la Mbeya Vijijini. Alafu niwaambie ndugu zangu, niwaambie kabisa nyinyi mapolisi, kwa nini mnatafuta vurugu na watu? Kwa nini mnatafuta uhasama? Sasa hivi Mheshimiwa Rais anapambana na hangaika kutafuta amani na watu, lakini ninyi ndio mnaleta vurugu, alafu baadaye mnasema Gen Z ndio wanaleta matatizo kwenye nchi. Wakati mnaoleta matatizo ni ninyi polisi, ndio mnaoleta matatizo. Huyo OCD mimi nafanya naye kazi kama mwenyekiti, na kama aliona kuna tukio hapa la kushusha la kupandisha bendera, kwa nini asinipigie simu? Anakuja anamkamata mwenyekiti wetu wa mkoa na kumuingiza kwenye defender kumuondoka, yani anamtoa kama vile alikuwa na hasira naye, kama ana bifu naye. Kama amemuingilia huko angetuambia. Unamkamataje mwenyekiti wetu tena bila nidhamu kabisa? Unaenda unamtoa nguo, unamvua, unamuingiza kwenye defender. Kama unataka kuja OCD kwenye chama chetu jiunge, na kuna utaratibu na tunatoa masaa 3 mwenyekiti wetu awe ametoka umo loka kuliko mweka. Leo umemweka kwenye kituo cha Tazama, amekamatwa mwenyekiti wa mkoa, amekamatwa mwenyekiti naye wa baraza la vijana wa mkoa wa Mbeya, na yeye amekamatwa kwa sababu ya mambo ya kipuuzi tu. Hivi kweli kushusha bendera kweli? Jeshi la polisi linakuja na madefender yasiyopungua 6 7 kwa ajili ya kuja kushusha bendera kweli? Kodi za Watanzania. Kwa nini hizo pesa msizichukue mkapeleka kwenye mahospitali? Kwa nini hizo pesa msizichukue mkapeleka kwa watu waliopata madhara tarehe 29 Oktoba? Kwa nini msizichukue hizo pesa? Leo mnakuja kuleta vituko vya ajabu afu mnakuja kusema Gen Z. Gen Z ndio wanaleta vurugu kwenye nchi. Mimi niseme kama mwenyekiti, nitoe rai kwa OCD wa Mbeya. Kama ulivyokuja uje taratibu hivyo hivyo, usituchezee tena, usituchukulie poa. Sisi ni viongozi, kuna utaratibu wetu. Kama unaona tumekosea, ulipaswa kutupigia simu. Uje.